Ukiachana na ushindi wa Wekundu wa Msimbazi Simba, moja ya kitu ambacho kimewafurahisha mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba ni wafungaji wao, washambuliaji wapya ambao wamesajiliwa kunako hicho kikosi. Tunawazungumzia Stephen Mukwala pamoja na Jean Charles Ahoua ambao leo wote wawili wamefanikiwa kuzama kambani kunako mchezo wa pili wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mara baada ya kusemwa kwa muda mrefu. Tunazungumza kwa katika mechi ambazo Simba waliweza kuzionyesha. Tunafahamu walicheza mechi siku ya Simba Day, lakini pia walicheza mechi mbili katika kuwania kombe la Ngao ya Jamii ambapo Young Africans ndio walifanikiwa kutoa kombe hilo. Hivyo mambo yalikuwa mengi kwa upande huo wa Wekundu wa Msimbazi Simba, na Jean Charles Ahoua alizungumzwa sana kwa namna ambavyo anafanya, lakini leo ameweza kufungua akaunti yake ya mabao akiwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kufanya vyema zaidi Ivory Coast alikotoka huko. Tunafahamu alifunga mabao ya kutosha pamoja na asisti za kutosha na kumfanya awe MVP wa ligi ya Ivory Coast. Kwa hiyo haikuwa bahati mbaya, na hivyo kuna watu walikuwa wanatamani kuona kitu ambacho kilimfanya Jean Charles Ahoua aweze kuwa MVP katika ligi hiyo ya Ivory Coast. Mambo yamekuwa mengi mazuri kwa upande wa Simba wakianza vyema kabisa. Tuambie kwa upande wako namna ambavyo umezitazama dakika 90 za mchezo, lakini katika mchezo huo ukiachana Jean Charles Ahoua pamoja na mchezaji tunamzungumzia Stephen Mukwala kufunga goli, lakini wachezaji wengine ambao wamefanikiwa kufunga magoli ni Valentino Mashaka, super sub huyu, lakini bila kumsahau mchezaji Edwin Balua ambaye amekuwa na kiwango kizuri akiwa katika jezi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Maoni yako ni yapi? Lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.